Yesu yuaja. Tengeneza, Yesu yuaja. Tengeneza, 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 Yesu yuaja. Yuaja, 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 Yesu yuaja. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, Yesu yuaja. Yuko hapa, Baba, yuko hapa, yuko hapa, Yesu yuaja. Mungu atupae nafasi ya pili. Amen. Although watu husema kwamba Mungu is just God of one what? One time, si ndio? But mimi naamini Mungu wangu is a God of many times, many chances. That's why I keep on airing him. Lakini he keep on forgiving me, giving me years after year, yeah? Siku baada ya siku. Si kwa sababu ninaitwa Derek, ni kwa sababu ya neema yake Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Nataka tusome from chapter 3 verse 1 to 9. My God, or the God of second chance. Asante. So.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana Kutoka 3:1-9. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. 2. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. 3. Musa akasema, nitageuka sana niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. 4. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. 5. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. 6. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. 7. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. 8. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. 9. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Na Bwana abariki andiko.
Amen. Asante Mungu Mwenyezi, neno lako limesomwa. Najiachilia mwako mikononi, mioyo ya watoto wako mikononi mwako ni yaweka. Baba, uingie, uonekane, uangaze. Asante kwa ajili ya neno hili, na ni kwa Yesu Bwana wetu nimeomba. Amen. Tuketi. Hili ni neno la Mungu ambalo tumelisoma kutoka kitabu cha Kutoka. Kitabu hiki kinaaminika kwamba kiliandikwa na Musa mtumishi wa Mungu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya Musa ambaye amefanya tumetambua safari ya Waisraeli, na kitabu hiki cha Exodus kinamaanisha kwamba watoto wa Mungu walipotoka katika nchi ya utumwa hadi nchi ya ahadi imiminikayo maziwa na asali. Nilikwambia kwamba siku nyingine maana ya maziwa na asali ni kumaanisha kwamba a land that is full of God's blessings, God's blessings are there in abundance. Haimaanishi kwamba Mungu alichukua maziwa akamwaga kwa hiyo nchi ama asali akamwaga kila mahali wakatembea tu ndani. Hapana. Inamaanisha kwamba baraka zilizo kwa wingi sana, nchi ambayo ina amani, nchi ambayo ina baraka, nchi ambayo yani hali yake hata hewa yake ina, yani ukipumua tu unasikia kwamba uko sawa. Nchi ya ahadi kwa Abrahamu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kijana Moses ambaye amezaliwa katika hali ambayo ni ngumu, wakati ambapo vijana wanauawa katika Misri, na Biblia inasema kwamba aliweza kuchukua akafichwa katika ukingo wa mto Jordan, Na neno la Mungu linasema kwamba alipofichwa katika ukingo wa maji ama katika ile maji makubwa ambayo aliwekwa ndani ya ile basket akafichwa pale, Mungu alikuwa na Musa. Na Musa baadaye Mungu aliweza kuongoza tu, because mwongozo wa Musa ni wa Mungu tu. Mungu aliongoza tu Farao, binti Farao aende mahali pale ampate Musa kiwa katoto kadogo, akauliza ni nani katika Waebrania, because kijana huyu ni kijana wa Waebrania, ni nani ambaye katika Waebrania anaweza chunga? Lakini mtu mmoja alikuwa pale, dada mmoja akasema kwamba ninaweza chunga ama naweza ita mtu ambaye atachunga. Wakaenda wakamuita mama yake Moses, akaenda kukaa kwa Farao akichunga Musa. Mungu amekuwa pamoja na Musa katika kuenenda kwake na kugrow kwake. Akakaa Misri 40 years akiwa anasomea mambo ya kiulimwengu, akiwa anasomea mambo ya Kimisri, akiwa anasomea mambo ya kidunia na mambo ya kimwili. Na Biblia inasema kwamba wakati mwingine Israeli walipokuwa katika Misri, alikuta Misri na Mwisraeli wanapigana. So akaenda akaua Misri, because now he was 40 years, mtu mzima, mtu is an adult. Akaua Misri, akazika mwili wake katika mchanga, na Mwisraeli naye akamuokoa. Ni nini inamaanisha? Inamaanisha kwamba Moses was just a deliverer from the tumbo ya mama yake. So akajaribu sana kutumia mbinu za kimwili. Amen. Lakini time yake ya kutumia mbinu za kimungu na mwelekeo wa kiroho ilikuwa bado. Bwana Yesu asifiwe. So akajaribu sana kuona vile anaweza anza kuokoa Israeli kutokana na Misri akitumia nguvu za mwili na akili ya mwili, lakini haikuwezekana. The following day, wakati mwingine akakuta Mwisraeli anapigana na Mwisraeli, akamwambia mbona nyinyi mnapigana, nyinyi ni mandugu, wacheni kupigana vita. Mwisraeli huyu akamwambia kwamba wewe uliua Misri juzi na Farao anakutafuta na watu wanajua. Aliposikia hivyo akatoroka, akasema kumbe wanataka kuniua. Akatorokea kwa mjomba wake Jethro, kaenda akakaa Midia, katika nchi ya Midia. What can we learn there? Moses alienda Midia kwa sababu alikuwa mtu ambaye alikuwa mmoja wao, but he was not connected to them. Kwa sababu gani? Wale walikuwa wajomba wake, so alikuwa tu mmoja wao by blood, but spiritually he was not connected to them. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So alipokuwa kule, Biblia inasema ya kwamba akaanza kuchunga mifugo ya mjomba wake Jethro. Na tunaposoma ndani tunakuta kwamba niliwaambia siku nyingine kwamba Jethro was a priest in Midian. Because ukiangalia hiyo laini utakuta kwamba alikuwa the descendants wa Abraham, alikuwa mmoja wa descendants wa Abraham, because Abraham alioa mke mwingine anaitwa Ketura, akazaa watoto wengine wengi. Amen. Turudi kwa neno letu somo. Alipokuwa akichunga mizigo ama mifugo, ng'ombe, kondoo na mifugo yote, ngamia, Biblia inasema kwamba alipokuwa akitunza, alienda na akawa akitembea katika ile bush ama sehemu ya kutunza ng'ombe na kuchunga kundi la Jethro, akaona kichaka kinawaka. Alipoona kichaka kinawaka, kichaka hiki kinawaka lakini hakiungui ama hakiungui. So akawa surprised, ni nini ambayo ninaona? Maana ni jambo ambalo sijawahi kuona siku nyingine. Biblia inasema ya kwamba ndipo alipogeuka akaanza kutembea akisogea kile kichaka ambacho kilikuwa kinawaka moto. The bush was burning, but it was not consumed. So akasonga. Alipokuwa akikaribia, sauti ya Mungu ikatoka ndani ya ile kichaka ikasema kwamba Moses, naye akasema niko hapa. Akaambiwa mahali unaposimama ni mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa, vua viatu vyako. Moses kitu alifanya, alivua viatu mara moja, akaanza kusikiza sauti hiyo. Bwana akamwambia, wewe Musa, nataka nikutume uende uokoe watu wangu Israeli. Kwa sababu gani? Mimi nimekumbuka ahadi yangu kwa Abrahamu babu yako, kwa Isaka babu yako na Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Musa aliposikia hivyo akatetemeka. Biblia inasema alificha uso wake ili ya kwamba asione Mungu, kuonyesha kwamba mimi ni mwenye dhambi tu, mimi I'm just an ordinary man. But Lord, even I'm not supposed to be here nisikie haya maneno anayozungumza. I'm just a man who fell because of sin of Adam and who? And Eve. Sifai. Lakini akafunika macho. Na Mungu akamwambia kwamba nimekuja kuokoa Israeli na nitawaokoa kupitia ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako the God of second chance. Mwambie I serve, I worship the God of second chance. Bwana Yesu asifiwe. When God saved Moses pale katika ukingo wa maji, he was God. Wakati ambapo Musa ana grow ndani ya Misri, Mungu ni Mungu. Wakati ambapo Musa anajaribu kutumia mbinu zake za kimwili kwa akili yake, kwa mambo ya hali ya kidunia katika Misri kuokoa Israeli na mkono wa mtumwa, God was God. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka katika nchi ya Misri akakimbia akaenda Midian, God was God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu habadiliki. Mungu habadiliki. Mungu habadiliki. Mungu habadiliki. Anaendelea tu kukuita. Ulipokuwa katika tumbo ya mama, Yesu alikuona. Ulipozaliwa, Yesu alikuwa nawe. Ulipoendelea kunyonya mama matiti, Yesu alikuwa pamoja nawe. Ulipoendelea kukua, Yesu alikuwa nawe. Sasa hivi unajisimamia, Yesu bado ni Yesu. Yeye habadiliki. Ni Mungu ambaye bado ako anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Now what can we learn ni kwamba before we go to our points, wakati mwingine Moses also developed another plan ya kwamba nitazika, nikiua huyu nazika, akazika. It was a plan ya kwamba asionekane tena. So nikipata tena Misri mwingine anapigana Misri tena nitaua tena asionekane tena. It was a manly plan, but there was a proper plan waiting on him. God of a second chance. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So wakati alipoenda Midian, Mungu sija akaonekana kwake, kwa sababu God was not yet through with him. He came the second time. Akamwambia Musa, nakumbuka nilikuokoa katika ukingo wa maji ndani ya basket ukiwa mtoto. Ulipokuwa Misri nilikuokoa mkono wa farasi kuwa because you were Misri. God is a God of a second chance. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukupa vitu vidogo vidogo uanze navyo. Mungu anaweza kukupa mambo madogo madogo uanze nayo. Mungu anaweza kukutumikia katika hali ya udogo udogo. Do not despise mwanzo wa vitu vidogo vidogo. Vitu vidogo vidogo ambavyo vina Mungu vinaelekeza mtu katika destiny, vinaelekeza mtu mahali ambapo ni pakubwa, vinaelekeza mtu aliyemwamini Yesu katika mambo makubwa makubwa. Hiyo biashara kidogo uliyoanza, do not despise mwanzo wa vitu vidogo. Mungu ana mpango nawe. Mungu anakuwezesha. Mungu yuko karibu nawe. Usidharau hiyo kazi ndogo, usidharau hiyo mshahara mdogo. Bwana ana kusudi na maisha yako. Haleluya, haleluya. God of a second chance. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vidogo vidogo unaweza anza navyo, ni Mungu ako ndani. Unaweza anza biashara, saa zingine hata vinaleta hata profit ya 10 shillings. Relax. Mungu anakutengeneza kwa ajili ya mambo ya kesho. Kuna mambo makubwa makubwa Mungu anaenda kukupa kesho. Kuna mkono wa Bwana unaenda kudhihirika. Mungu wa kesho ni Mungu wa leo na ni Mungu wa jana, habadiliki popote. Kristo amekirimiwa jina ambalo limeshinda majina yote, na kwamba kwa jina la Yesu kila goti litakiri, kwa jina la Yesu kila moyo utaamini, kwa jina la Yesu kila ulimi utakiri na kwamba Yesu ni Bwana, kwa utukufu.
Yesu asifiwe. Moses was related to Midianites, but he was not connected to them. Sometimes Mungu anapokupa vitu vidogo vidogo, unaweza angalia dunia useme, na kuna watu wengine hapa duniani wameendelea sana. Usijilinganishe nao, kwa sababu wewe nini yako, unapomuomba Mungu in 2025, unapomuomba Mungu na kumtafuta, unapoacha blanketi uko hapa kwa kesha, kwa sababu Bwana anakujua. And you are not connected to this world. You are yes in the world, but you are related to many things. Kuna mambo Mungu amekutengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Usikufe moyo. Kuna kitu Bwana anaandaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo madogo madogo mwezi huu ninaomba Mungu by 15th, by the end of this month, Mungu awe amedhihirika katika maisha yako. Aliyedhihirika kwa Musa adhihirike katika maisha yako. Mungu ambaye anapatia nafasi ya pili haonekane kwa hiyo vitu vidogo vidogo. Hiyo maombi kidogo unaomba, kesho unaenda kuomba 3 hours. Kesho utapiga magoti from morning mpaka jioni, naye Mungu atadhihirika. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. He knows why he is taking you through kuchunga mbuzi na kondoo. Is because anajua kesho yako ni tofauti na ya leo. Mchungaji Hanzi anasema kwamba alidharauliwa, so ndani ya madharau hiyo kuna nguvu. It is very true. Usipodharauliwa huwezi kwenda mahali. Usipotukanwa huwezi kwenda mahali. Wakati ambapo Yesu alienda msalabani, walisema kamejifanya sana, kaambia katoka msalabani kashuke chini, kalisema kanaokoa watu, wacha ajiokoe mwenyewe. Lakini Yesu naye akasema kwamba ngojeeni tu, mnaenda kuona. Siku ya tatu asubuhi Kristo alitoka kaburini akafufuka, na yeye yu hai. Hey! We worship a living King. His name is Jesus. So mtu akikutukana leo, jamii uliyozaliwa ndani wakikutenga leo, relax. Mungu ana kusudi nawe. Maisha ambayo ulikuwa ndani ya shida na tabu, umekuwa ukipitia ndani ya changamoto mpaka unashangaa naenda wapi na ninatoka wapi, haimaanishi kwamba Bwana amekuacha. We serve a God of many chances. We have a God of many chances. Jehovah is a God of many chances. Ana mpango mema na wewe, ana mpango mzuri na kesho yako. Yeye ndiye Bwana wa kesho. Hatujui imebeba nini kesho, lakini tuna yule ambaye anatuletea, tuna yule ambaye ako na kesho yetu, kuna yule ambaye ako na kesho yako, anaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So relax, because Mungu ambaye anakufanyia mambo mazuri ni Mungu ambaye anafanya leo na kesho ni yeye yule yule. Amen. Jambo lingine, Mungu ambaye ana nafasi nyingi, hata nafasi ya pili kwa ajili ya maisha yako, ni Mungu ambaye anaonekana sometimes in unexpected way. Mungu akitaka kufanya mambo makubwa katika maisha yako, ataonekana katika njia zingine ambazo haukuwa unatarajia. Amen. Nataka nisomee verse 2.
Mstari wa pili. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Good. Hii imetosha. Malaika wa Bwana alitokea Musa. Musa ametoka nyumbani kwa Jethro na ng'ombe na mifugo, hajui ni nini ambalo itafanyika. So akaenda. Alipofika hapo, moto unawaka kwa shtaka, mambo ambayo hajawahi kuona. Mungu anaweza onekana kwa njia ambazo mpendwa hautarajii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kuomba mtu ruhusa akubariki. Mungu hataomba jirani ruhusa akuinue. Mungu hataomba jirani ruhusa leo asubuhi ili ya kwamba akutendee. Mungu hataomba Ruhusa ili ya kwamba akufanyie kitu. Mungu hataomba bishop ruhusa akufanyie kitu. Mungu haombi mtu ruhusa, yeye anapoonekana anaonekana tu. Yesu anapotaka kufanya kitu katika maisha yako, hata ngojea ombe Jethro ruhusa, anashuka tu na anazungumza tu. Na yeye anaposhuka at an expected time, he is going to interrupt all your plans, ili ya kwamba sasa maisha yako yaanze kuenenda vile anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes Mungu anapo interrupt mipango yako, anataka kuenda vile anavyotaka. Mambo yanaonekana mazito, mambo yanaonekana magumu, mambo yanaonekana kana kwamba Mungu amekuacha. Niko hapa kukuambia kwamba Yesu hajakuacha, ana mipango mizuri. Yesu anaenda kuonekana wakati utarajii. Bwana akuonekanie, Bwana akuonekanie ndani ya magonjwa hayo, Bwana akuonekanie ndani ya magonjwa hayo, Yesu akuonekanie ndani ya kukosa kazi, Yesu akuonekanie ndani ya kuhangaika, Yesu akuonekanie ndani ya biashara yako, Yesu akuonekanie. Haleluya. Wakati mwingine una biashara unajiuliza, hii biashara itainuka? Hii kazi sioni faida yake. Hii maisha ambayo naishi ni maisha ya namna gani? Nimechekwa ati napenda Mungu sana. Mpendwa, nataka nikwambie, hata labda kuna watu walicheka Musa, kuna watu ambao walicheka Musa, lakini Musa hakujua. Alijua ama hakujua? The fact remains, Mungu alipomwonekania Musa, maisha yake yaliturn around. Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kutenda, watu wataangalia na kusema, hatukujua huyu mwanamke atakuwa hivi, hatukujua huyu mwanaume anaweza kuwa hivi, hatukujua kwamba one day msichana huyu anaweza inuliwa hivi, hatukujua one day mvulana huyu anaweza inuliwa hivi. Nani aliyemfanyia? Nani aliyemtendea? Na jibu ni kwamba ni Yesu naye abudu, anaenda kutenda, anaenda kuonekana. Yesu anaenda kuonekana, Yesu anaenda kuonekana, Yesu atakuonekania, Yesu anaenda kudhihirika. Sema amina. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuona mpaka wanakudharau, wanakubandika hata majina kale, kauyu, uguguma, gufulani, huyu mwanaume, yaani wamekubandika majina, hawaoni kana kwamba wewe unastahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Wamaragoli ni wabaya sana. Mkana Yesu yibo la Mungu. Mimi kuraza wandi zindi chome na vita. Mama, jipe moyo. Jipe moyo. Jipe moyo. Wacha wacheke tu. Wacha wacheke tu. Vumilia tu ndani ya Yesu. Vumilia tu ndani ya Yesu. Mungu, vumilia ndani ya Yesu. Anaenda kuonekana. Ataenda kuonekana. Umelia vya kesho, unalia vya kutosha. Unaenda kucheka. Unaenda kucheka. Unaenda kucheka. Unaenda kucheka. Wacha wakucheke. Wewe utacheka kesho. Maana Yesu ametenda. Maana Yesu ameonekana. Sema amina. Sema na iwe hivyo. Lakini nimekuja kukwambia kwamba jipe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema napokea baraka zake Bwana. Sema Bwana Yesu, onekana kwangu sasa hivi, onekana kwangu nitendee katika jina la Yesu. Mungu akuonekanie. Mungu aonekane. Mungu aonekane. Now, when God anapoonekana unexpectedly, when you are not expecting, ni wewe ndio utaona. Isn't it? Yes. The Bible says, wasichana wa jela walikuwa wanakuja kuchota maji. Mei walikuwa pia wanapita hapo wanaenda kuchota maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo ambalo linanifurahisha ni kwamba Mungu anapoonekana unexpectedly, ni wewe ndio utajua. You are going to experience it. Mimi sitaona, jirani ataona, rafiki ataona, mzee wa kanisa ataona, mama director ataona, pastor ataona, bishop ataona, mwinjilisti ataona. Ni wewe mwenyewe. Yesu akuonekanie, aponye hayo magonjwa. Yesu akuonekanie, kansa Ihame, akuonekanie, pepo ya tasa ihame, akuonekanie, homa zishindwe, akuonekanie, arthritis zihame, Bwana akuonekanie, upokee kazi, Bwana akuonekanie, ufunguliwe leo, Bwana akuonekanie, akupiganie leo. Haleluya. Akamwambia, the place you are standing on is a holy ground. Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza Kristo wakati ataonekana popote ambapo utakuwa, it will be holy place. Ndani ya ofisi kwa kiti chako is going to be a holy place. Kitanda unacholalia kinaenda kuwa kitakatifu. Mahali utakuwa umesimama is going to be holy. Kama ni kanisani, the place is holy because you are walking in the presence of the Lord. Bwana aonekane, pressure ihame, pressure ihame, high blood pressure ihame, heart attack ihame katika ni wewe ndio utaona. Bwana Yesu asifiwe. I have been thinking how God sometimes works miracles that we see. God can show himself in an unexpected way. If you don't have this, if you don't meditate, you cannot understand. Leo ninakwambia kazi yako kuna watu wa fitina huko. Yesu aende aonekane huko. Kazi yako kuna mtu amekusudia usipate promotion. Leo ninaomba Yesu aende aonekane. Wanaokupiga vita kazini, Bwana waondoe, Bwana waondoe, Bwana waondoe katika pepo. Umekuja Nairobi unahangaika tu. Mtu uko nyumbani alikufunga akakuonyesha vidole na uchawi nyuma, unahangaika tu hii Nairobi. Hiyo maneno tunasema Yesu anaenda kuonekana, Yesu anaenda kudhihirika. Waliokufunga wote Bwana ang'ang'ane nao, Bwana apigane nao, Bwana apigane nao, Bwana apigane nao katika. And I thank God. The bush kept on burning. Mungu anapoenda kuonekana kwa maisha yako, kama ni pesa zimimilike sana, kama ni maombi utaomba, funguliwa katika ulimwengu wa kiroho, omba sana bila kuchoka. Continue burning, continue burning, continue burning in prayer, continue burning, continue burning in singing, continue burning in worshiping, continue burning, continue burning. The bush continue burning, continue burning, continue burning in giving, continue burning, being faithful to God, continue, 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 continue praising God, continue, continue, continue kuwekwa huru, continue, continue magonjwa, pona, continue, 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 kupona, pokea uponyaji, pokea, pokea, pokea. Katika jina la Yesu. The bush continued burning. Maisha yako kububujika ndani ya Yesu yasiwahi koma, endelea tu. Hata ukipita ndani ya magumu, hata ukipita ndani ya matatizo, hata wanadamu wakikucheka, endelea tu kumtukuza Mungu, endelea tu kumsifu Bwana, endelea tu kumuinua, endelea tu kumsujudia, endelea tu kumwambia Bwana unaweza, Yesu anaweza. Endelea kujazwa. Wengine walijazwa kidogo, endeleeni kujazwa na Yesu. Wengine mna vipawa viwili, Bwana waongoze, awaongeze katika jina. God of a second chance. When he called Moses, Moses had to move near, turn aside, and listen. Alisonga karibu na akageuka alipoona kichaka na akasikiliza, asikie ni nani ambaye anazungumza na anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Verse 3.
Akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Yes.
Bwana bariki neno.
Amen. When God found Moses in his hiding place, he called Moses. He said, "Here I am." And he had to turn. Praise Jesus. Kuna mtu hapa, God is going to turn. Kuna mtu hapa Mungu anaenda kumgeuza.
Umelilia baba yako aokoke, hajaokoka, Mungu anaenda kumgeuza. Kwa maombi yako huyo mama yako, Mungu anaenda kumgeuza. Kwa maombi yako kuna watu walitumainia dini zao, wanaenda kugeuka. Hawataona dini, wataona Yesu, wataona Yesu. Kuna mtu anageuka, geuzwa na Bwana. Hey! Utakapogeuka lazima usikize Mungu anasema nini. Mungu anataka azungumze na mtu hapa. Ni mara nyingi umekaa kanisani kama baridi, mtu ambaye alinyeshewa, kama kuku ambaye ilinyeshewa, kama kuku ambaye inaugua malore. Lakini leo nimekuja kukuambia ya kwamba Mungu ananiambia leo ya kwamba katika jina lake changamka, katika jina lake changamka. Ni mara nyingi umekaa kimya, changamka ndani ya Yesu, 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 changamka ndani ya Yesu. God is going to tell you. Kuna maisha umekuwa ukikaa, kuna maisha ya uzoefu umekuwa ukikaa, kuna maisha ambayo umekuwa ukikaa na hata wewe mwenyewe hupendi, lakini leo in 2025 God is going to turn you round. Mungu anaenda kukugeuza. Mungu anaenda kukugeuza. Hautakaa katika hiyo maisha tena, hautakaa hali hiyo tena. God is changing you. God is turning you around. You are going to listen from him. He is your God who forgives sins. He is your God who is going to bless you. He is going to expand your beyond. Katika jina la Yesu. When Jabez called upon the Lord, Mungu alimgeuza. Akamwambia Yabesi, ninajua jina lako linamaanisha laana. Jina lako linamaanisha ukoma. Jina lako linamaanisha taabu. Jina lako linamaanisha wewe ulilaaniwa. Watu wakikuona wewe ulilaaniwa. But today you have called upon my name. I have come down. I'm turning everything around. I'm turning everything. Nageuza kila kitu ndani ya maisha yako Yabesi. Hautakuwa Yabesi wa jana, hautakuwa Yabesi wa juzi, utakuwa Yabesi wa leo. Mungu wa second chance. Aliposhuka kwa Yabesi, alibadilisha vitu. Watu wanakujua kama mtu ambaye hustahili. Watu wanakujua kama jinsi wanavyokujua. Watu wanakuzungumza vibaya sana. Kangeni yote watu wamekuvua mavazi mpaka wamekuweka upside down. Wamekusulubisha uchi katika maisha yao na katika maneno yao. Lakini Yesu anasema, mpendwa, jipe moyo. Mungu ameanza kubadilisha. Jipe moyo. Hawataona kichaka ikichomeka. Hawataona mabadiliko hayo. Ni wewe utaona. Ni wewe utasema Yesu ametenda. Ni wewe, sema ni mimi. Sema ni mimi. Sema ni mimi kweli. Sema ni mimi nitaona. Kwa hiyo when you are waiting God to act, pana ngojea watu wakusifu. Hao watu waliokusifu ndio kesho watakusulubisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ni kiongozi, be ready. Utaambiwa kila kitu, lakini utasimama useme nimekaliita. Useme ninapoongoza ni kichaka kinawaka, kinaendelea. Hata kama unanitukana haukioni, ni mimi ninayeona, ni mimi ninayeona faida za Bwana kwangu, ni mimi ninayeona faida za Yehova, ni mimi. Kidogo tu unaanguka, kaneno kidogo tu unaanguka. Kama unangojea sifa za watu, uko na shida. Sisi tuliokombolewa tunajua yule ambaye tunahitaji, tunajua yule ambaye anaenda kubali, tunajua yule ambaye anatugeuza, tunajua yule ambaye ametuita, tunajua yule ambaye alituokoa kwa ukoo, tunajua yule ambaye alituokoa na laana, tunajua yule ambaye alitutenga, tunajua aliyetuita, tunamtambua aliyetuita, tunamtambua anayetupigania. Sipiganangi mwenyewe, ni Yesu anayenipigania. Sipigani mwenyewe, ni Yesu anayenipigania. Haleluya, haleluya. Ambia Yesu amen. Ambia Yesu haleluya, haleluya. The God who called you, Mungu aliyekutafuta akakupata from your hidden places. He knows everything that's going on around you. He's going to separate you from your failures. Many of the times you have failed as a human being, but God is going to separate you.
Bwana Yesu asifiwe. And at the times umekufa moyo, lakini Bwana anaenda kutenganisha na kufa moyo. Labda wewe ni mhubiri, kwa sababu hauna kusema, hauna cheo, hauna jina. Mungu aliyekuita atakupigania. Mungu aliyekuita atakupigania. Mungu aliyekuita atakupigania. Mungu aliyekuita, aliyekuonekania ata yes. God is encouraging you today. Bwana Yesu asifiwe. So God told Moses, take off your shoes. Separate yourself kutoka na mambo ya Misri. Although it was literally, Musa alitoa viatu literally. But here we come to find out that kwamba ni kujiseparate na mambo ambayo umepitia ndani, ni kujiseparate na uchafu wote ambao ume experience in life, ni kuseparate na kutobelieve, ni kuseparate na mambo ambayo inakurudisha nyuma, ni kukata mambo ambayo kila wakati ukitaka kuomba inakurudisha nyuma, kila wakati ukitaka kuenda mbele inakurudisha nyuma. Ni kuseparate. God is separating you from the curses. God is separating you from curses. God is separating you from the power of curses. God is separating you now. God is separating you now. Jesus is separating you now. Katika God of a second chance always chooses the unlikely men in the society. We learn that he can choose anybody ambaye hajulikani, ambaye hapendwi, ambaye amedharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanajua everything. They know everything. Hata wewe ulete ajenda yako, wanaikanyagia chini, anataka tu awe ni yeye hapa. Relax. Tumeona vitu kama hivyo mara nyingi, visikutishe, vinapita tu. Kwa sababu gani? God who called you ukiwa tu kembamba hivyo, ndio Mungu aliyepita my sister Nancy akiwa hivi. This lady was very kayanka, very, very slender. Bwana Yesu asifiwe. Hata alikuwa anatembea ni kama anaenda kuanguka mbele. But because of Jesus, watu walipomuona siku hizo, sihubiri Nancy, nahubiri Yesu. Ni mfano tu napatia. Watu wangesema na hiki kitatuambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Huyu Bryson tukiwa pale ndani, alikuwa mtu ambaye hawezi kusimama mbele ya watu aseme kitu. Lakini nikamwambia wewe utakuwa karani wangu wa assembly. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakasema na pastor amechagua huyu mtu nani? Huyu mtu atatuambia nini? Huyu jamaa tunamjua vizuri sana. Lakini akawa karani. Na during the time was our secretary, hakuna shida tulipata. Vitabu vilikuwa nywee, records zilikuwa nywee. Kuna mtu hapa ambaye umedharauliwa. Mungu anaenda kukuinua. Just relax. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. In your family all your brothers and sisters wamejenga, wewe hujajenga. Labda mahali uliolewa wanaona kama wewe haustahili. Wanasema na haka katatuambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Haka katatuambia nini? Nini? Kuna shetani ameinua viesi na wanakudharau mpaka wanainuka. I wish wangesema wanajua mambo ya mbinguni. Kuna state house mbinguni, state house ya Yesu Kristo. Hiyo unapoingia huko, Yesu anadhihirika, Yesu anaonekana, Yesu anatenda. Yeye ndiye Mungu wa kweli. Pokea huyo Yesu, pokea huyo Yesu, pokea huyo Yesu. Watafanya miujiza, watakuinue, watakupigania, watakutawale, watawezeshe. Jina lake ni Yesu. Sema Yesu, ninakuhitaji. Sema Yesu, niokoe Baba. Sema Yesu, nipiganie. Sema Yesu, niongoze. Sema Yesu, usiniwache. Haleluya, haleluya, haleluya. Verse 6, twende haraka haraka.
Mstari wa 6.
The God of second chances.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana bariki neno.
Amen. Baba alizungumza na Musa, akamwambia Musa, listen, I have come. Now, Musa aliuliza, who are you? Akamwambia, mimi ni Mungu wa Abraham. Because Moses anajua Abraham. Mimi ni Mungu wa Isaka. Musa anajua Isaka ni babu. Akamwambia, na mimi kwa hali yote ni Mungu wa Yakobo. Amen. Kuna revelation nataka nikufunulie hapa. Mungu anaweza tumia the unlikely men kujitukuza. Mungu anatumikia unlikely women kujitukuza. Mungu anatumia vitu vidhaifu dhaifu kuinua vidhaifu hivyo kushinda vinavyoonekana. Ndiye anasema kwamba katika Wakorintho hata hekima ya Mungu kama ni ujinga imeshinda hekima ya mwanadamu iliyo nzuri na kubwa mbali sana. Which means ujinga wa Mungu si ni hekima ya juu sana. That is the God we are preaching. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia kwamba mimi ni Mungu wa Abrahamu na nimekuja. Mimi ni Mungu wa Yakobo na nimekuja. Nataka nijue kwa Yakobo. What is the meaning of the word, the name Yakobo? Yakobo simply means a liar. Amen. Yakobo is a liar. Yakobo is mtu mkora tu. Tunaweza hata mlinganisha na mtu mwizi. Because anatumia uongo kuiba ng'ombe, kuiba vitu hata vya mjomba wake Labani. Bwana Yesu asifiwe. Anatumia uongo kuiba haki ya kuzaliwa wa kwanza wa Esau. Mpaka Esau naye anawachilia tu. Lakini that's a sermon for another day. Yaani Yakobo ni mtu wa ajabu. Anafanya porojo porojo. Mtu mkora, mtu mwizi, mtu mnyang'anyi, mtu muongo, a senior liar. Lakini Mungu alipoona Israeli wanalia, akaona Musa na akaona Yakobo na Abrahamu na Isaka. Bwana akakumbuka ahadi zake juu ya baba ya Moses na akasikia kilio cha Israeli. Alishuka juu ya Moses akamwambia, mimi ni Mungu niliyeumba wadhaifu na wenye nguvu. Mimi ni Mungu nimeshuka kukutuma uniokoe watu wangu. God can use any ordinary person to do extraordinary things because Mungu anatazama mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu anaambia Samueli, sitazami mwili ama maumbile, natazama moyo. Licha ya udhaifu wake, lakini nimemchagua kwa ajili ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliona Samson. Nimehubiri hapa story ya Samson from January 1st. Mnajua mambo ya Samson katika hali ya udhaifu wake, hata anatobolewa macho, anatupwa ndani ya gereza, lakini Mungu anasema kwamba Samson, I'm not through yet with you. I still need you because you have not completed the work I called you to do. Licha ya udhaifu wako, mimi ni Mungu wako, nilikuita katika haki, nilikujua katika haki. Wewe ni mtoto wa agano. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine vitu vinakuwa vizito, wakati mwingine mambo yanakuwa mazito, unadharauliwa na watu, wanasema kaka mtu katuambia nini? Na hapo ndio Mungu yupo, hapo ndio kuna Yehova, hapo ndio kuna Mungu, hapo ndio kuna mfalme. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. God can use ordinary people, ordinary things to do extraordinary mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I thank God because God And also heal me from my lies. Mungu ameniokoa na Yakobo wangu wa uongo. Mungu ameniokoa na Yakobo wangu wa ujanja. Mungu ameniokoa na Yakobo wangu wa kuniibia fungu la kumi. Nashukuru Baba, kwa maana katika hayo yote ameniokoa nayo. Mungu anaambia Musa, Musa, you are murderer in Egypt, but I have still come to you. Nimekuja kwako. Labda uko umeitwa malaya, njoo kwake Yesu, pokea huyu Yesu, pokea huyu Yesu. Naweza kuwa umeitwa chandoa, pokea huyu Yesu. Amekuja kuokoa, amekuja kukubadilisha. Badilishwa na Yesu leo, piganiwa na Yesu leo, inuliwa na Yesu leo, takaswa na Yesu leo. Haleluya! Mungu wetu ni mwaminifu. Katika hali ya udhaifu wako, Bwana anaenda kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiona watu wakijisifu wanajiinua, wewe endelea kulie low because God wants to use you. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka kutumikia. Amen. When Jacob messed, Mungu aliendelea kujitukuza. Akamwambia, I have called you. Nimesema tuishi kwa dhambi ndio Mungu atutumikie. Inakuonyesha vile Mungu anatumikia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Mungu anamuita Moses, anamuuliza Moses, uko na nini kwa mkono? I know you are a star. Because wakati Mungu alimwambia Musa, nataka nikutume, alisema Bwana, mimi siwezi kusema. You are a stammerer, Moses. You are the one I'm going still to use. Katika hali yako ya ustamara ninaenda kutumikia na utasema. Na jambo la nzuri na powerful, anamwambia kwamba Moses, ninaenda kukufanya uwe Mungu juu ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kukufanya uwe kama Mungu. Lakini Moses naye akaendelea kunyenyekea, endelea kunyenyekea. Mungu anaenda kukuinua katika hali ambayo wanadamu hawajui. Mliosoma nao watakuwa wanashangaa, Peter aliinukaje pale? Shemasi aliinukaje pale? Mama Jibu alifikaje pale? Fulani alifikaje pale? Fulani alifikaje pale? Mungu anaenda kukuinua. Mungu anaenda kukuinua. Unaenda kuwa kama Mungu. Endelea kunyenyekea tu, endelea kunyenyekea tu, endelea kunyenyekea tu, endelea kunyenyekea tu, endelea kunyenyekea, nyenyekea, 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 nyenyekea. Bwana
Mungu haangalii udhaifu wako. Mungu anaangalia moyo. Mungu haangalii vile unavyosemwa na watu. Mungu anaangalia moyo. Mimi huwa nasema ukisikia neno kwa Atieno mchukie, you are a slave. You become a slave to your friend. Because how can you hate her before uchunguze umjue? Na hata ukimjua na wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua udhaifu wako. Uliolewa ukatoka, Mungu anajua. Lakini still atakutumikia. Angalia. Anaangalia mioyo. Anaangalia mioyo. Anaangalia mioyo. Anaangalia mioyo. Uliolewa ukadivorsiwa. Nataka nikwambie kwamba Mungu anaangalia mioyo. Don't just remain there. Get out of that place. Worship God. Praise God. Mungu anataka akutumikie. Unapata mimba zikitoka toka. Don't just remain there. Get out of that place. Get out of that comfort zone. Ya kulialia toka hapo. Tazama msalaba. Mwambie Bwana Yesu, najua unaweza. Najua unaweza. Najua unaweza. Najua unaweza. Haleluya. You are single. Wacha kubaki tu pale msingo. Wake up, my brother, my sister. Preach the word. Preach the word. Allow God to use you. Wachilia Yesu akutumikie. Wachilia Yesu akutumikie. Wachilia Yesu akutumikie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hauna kazi, Mungu anataka kutumikia. Mungu anataka.
Kutumikie. Mungu anataka kutumikie. Mungu anataka kutumikia. Yesu anataka kutumikia. Bwana anataka kutumikia. Oh, hallelujah. Hallelujah. Wakati alipotazama katika Jeriko, akakuta mwanamke mmoja ambaye ni kahaba wa ajabu duniani yote. Kila wanawake, wanaume wote wana register in that house. Alikuwa anaitwa Rahabu, lakini Mungu akasema ana imani ndani mwangu, ameokoa watu wangu, huyu tayari nimemhesabu, nimemkomboa sasa, nimemkomboa sasa. Kuna maneno dunia kwenda imefanya, nyanya yako alifanya maneno mabaya, usiangalie hiyo. Kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu. Yesu anataka kutumikia, Yesu anataka kutumikia, Yesu anataka kutumikia. Tumikiwa na Bwana, tumikiwa na Bwana. God says, I know all your secrets. Ninajua siri zako zote, Bwana anasema. Ninajua all your past, Bwana anasema. I know all your weaknesses, Bwana anasema. I know you better, says Jesus. I know you better. The God of Abraham, Isaac, and Jacob is speaking, not me, but him speaking. I know you better. I understand you better. The God of many chances anasema ya kwamba katika hali hiyo yote anataka kutumikie, anataka kutumikie, anataka kutumikie. Yesu anataka kutumikie, Yesu anataka kutumikie. Jipe moyo. Hey! Sema una mwanamke ambaye kama anaenda kuanguka mbele, jipe moyo. Wanasema watoto wako wasomi vizuri, jipe moyo. Wanasema wewe haustahili, jipe moyo. Wanasema wewe ni kitu, jipe moyo. Yesu atakutumikia, Yesu atakutumikia, Yesu atakutumikia, Yesu atakutumikia. Haleluya! Mpatie all your fears. Give him all your failures. Give him all the temptations, trials you are going through. Just give him. Why? Waliweka macho yao kwa Bwana na macho yao haikuona haya. Hawakuaibika walipomtazama Mungu wao. Hawakuaibika walipoita Mungu wao. Hawakufadhaika walipoita Mungu wao. Hawakutetemeka walipoita Mungu wao. Mungu wetu ni Yesu. Mungu wetu anaokoa. Mungu wetu anatenda. Sema amina. The God of many chances, the God of second chance, knows and he is aware of your sufferings. Our loving Father, Heavenly Father, is aware of all your sufferings. What you are going through, he is aware. Baba is aware. Verse 7, Ruke 8 to 9.
Mstari wa 7.
Because of time.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 9. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wamewatesa. Bwana bariki neno.
Amen. Bwana anasema ya kwamba ninajua mateso ambayo watoto wangu wanapitia ndani. Biblia zingine zinasema I know the sufferings that my son or my child is going through. Kumbuka Yakobo Mungu anamuita my son. Amen. That is why anabadilisha jina lake to Yakobo Alaya to Israel, a blessed one. Na Mungu anasema kwamba Moses, nimeona mateso ambayo wanapitia ndani, lakini wewe huoni. Nimesikia kilio chao, wewe hukusikia. Na ninaona vile wanateswa na adui zao, lakini wewe Moses, hata kama ulikuwa huko ukaona, ulipokuja media ulisahau, lakini mimi naona. So nimekuja kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unapitia ndani ya mazito na mateso na vikwazo kutoka kwa watu, unalia usiku na mchana, hiyo maombi yako ya 30 minutes, hiyo maombi yako ya 5 minutes, Mungu anaona.
Ambaye alikuwezesha ukafika hapa. Huyo ndiye Yesu aliyekuwa na Simon Peter. Huyo ndiye Yesu aliyekuwa na Yohana. Huyo ndiye Yesu aliyeambia Bartimayo, pokea kupona. Huyo ndiye Yesu aliyeambia Lazarus, funguliwa toka ndani ya kaburi, wakati ambapo waliondoa jiwe. By the way, Yesu alipoambiwa na Mariamu ya kwamba ndugu yangu amekufa, Martha akamwambia ndugu yangu amekufa. Biblia inasema kwamba Yesu aliendelea kukaa pale kwa another 4 days. Alipokuja alitokea kule akakuta watu wanalia, wanaomboleza, wanafanya nini Mary? Wanatuliza Mary katika uchungu wa kifo. Na nataka kusikiliza revelation itakusaidia mahali. Wakati alipokuja aliuliza, mmemweka wapi? Do you want to tell me Jesus did not know where this guy was? The remains ya mwili yake ilikuwa alijua. Lakini alitaka aonyeshe ukuu wa nani? Wa Baba udhihirike. Alafu akasema ni pale. Hakusonga karibu. Alisema kwamba ondoeni jiwe. Ondoa hili jiwe la ng'ombe. Wakaondoa. Akasema, Lazarus, njoo huku nje. Lazaro akatoka nje. I think he was being carried kwa ukuta tu because alikuwa amefungwa sanda. Yesu akaamrisha mfungueni. Kwa nini Yesu aliita tu Lazarus? Kwa nini Yesu aliita Lazarus? Wewe Lazarus mfu, toka ndani. Ni kwa sababu kama Kristo angesimama pale aseme, wewe mfu, kuja nje, wafu wote katika Bethany wangekuja nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafu wote Bethany wangetoka makaburini, kwa sababu we worship a God ambaye anasema tu Nazareth, inuliwa, tunainuliwa. Anasema Yesu badilika, anabadilika. We serve a God aliye na uwezo, anaokoa, anainua, nguvu ni zake, mamlaka yake, yeye ni Baba. Wafu wanatii sauti yake, wafu wanatii. Haleluya, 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 haleluya. Jesus is very powerful. We serve a God ambaye wafu wote wanamtii. Angesema tu mfu kuja nje, kila mfu in Bethany angetoka ndani ya kaburi na wangeona amesimama kila mahali, na unaona angekuja nje kwa Yesu Kristo. Wengine wangetoka sehemu mbalimbali in Bethany wanakuja kwa sababu sauti ya Bwana inaogopwa, sauti ya Bwana ina mamlaka, sauti ya Bwana inaokoa. Yesu anaokoa. Yesu ndiye Bwana. Yesu anaweza yale ambayo dunia haikutuletea. Yesu ametutendea. Yesu ametutendea. Yesu anatenda. Yesu anatenda. Yesu ana. So when Jesus is doing his miracles, he is very specific. He is very specific. When he comes, anasema kwamba nataka niokoe watu wangu Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati baba anakutana na Bartimayo, anamwambia Bartimayo, nataka nikufanyie nini? Very specific. Kama angemuita Lazaro, njoo nje, wafu wote wangetoka nje. So hakutaka watoke nje, maana kuna siku ambayo ni ya hukumu. Alitaka tu Lazaro atoke nje kwa ajili ya miujiza. There is a blessing in your life. Bwana anasema itoke nje. Kuna mahali umekufa, Bwana anasema pokea uzima. Kuna mahali hauna kazi, unahangaika, Bwana anasema pokea kazi. Kuna mahali unalia, Bwana anasema funguliwa, funguliwa, funguliwa.
Pigia Bwana makofi, pigie Bwana makofi.